Karibu katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Septemba 21 ya kila mwaka, dunia huadhimisha siku ya kimataifa ya amani ulimwenguni tangu kurasimishwa na Umoja wa Mataifa UN mwaka 2001. Katika kuadhimisha siku hiyo nchini, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango anatarajiwa kuwa mgeni rasmi mnamo Septemba 21 jijini Dar es Salaam.
Na sisi kama viongozi wa dini letu ni kumwomba Mungu ili asaidie kumsaidia Mheshimiwa Rais, lakini asaidie kuondosha mabalaa haya ambayo tulionayo. Kongamano hili litafanyika siku ya Jumamosi ijayo ya tarehe 21 kuanzia saa 3 asubuhi katika viwanja vya Karimjee, ambapo mgeni rasmi tunamtarajia Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Isdor Mpango.
Mwenyekiti huyo wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT Sheikh Alhad Mussa Salum amesema kongamano hilo litahudhuriwa na makundi mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini, wanasiasa na wananchi zaidi ya 2000.
Tunamtegemea Makamu wa Rais katika kongamano kubwa ambalo litawaleta viongozi wa dini na Watanzania zaidi ya 2000 siku hiyo, ili kuona kwa pamoja, pamoja na kuzungumzia mambo mbalimbali ya usuyo utaifa wetu, mahusiano yetu kama Watanzania, udugu wetu na mambo kadha wa kadha. Ni kongamano muhimu sana Watanzania kujitokeza, hasa viongozi wa dini ambao walioalikwa, lakini wamealikwa pia waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa viongozi wa vyama mbalimbali, watu mashuhuri mbalimbali ambao watahudhuria kwa pamoja kuadhimisha hiyo siku ya amani duniani.
Miongoni mwa masuala yatakayozungumziwa kwenye kongamano hilo ni pamoja na utaifa na udugu endelevu. Hapa Tanzania, falsafa ya R4 ya Rais Samia inalipambanua taifa kuwa lenye mlengo wa kusimamia maridhiano, umoja, amani na mshikamano kwa mustakabali mwema wa taifa.
Kwenye wajibu huu wala hatuhitaji kuelekezwa na mtu yoyote nini cha kufanya, kwa sababu katiba yetu ina maelekezo yote jinsi ya kuendesha serikali yetu, na hakuna mtu anayeumia haya yanapotokea kama tunavyoumia Watanzania. Hatukubaliani na yanayotokea, tunaumia sana kuona haya yanatokea. Kifo chochote kile kinatuma Watanzania. Hii ni damu yetu Watanzania. Wengine wanapotaka kuonesha huruma yao, basi tunawasihi wafanye hivyo kwa kufuata makubaliano ya mahusiano ya kidiplomasia ya kimataifa kama ilivyoelezwa kwenye Vienna Convention on Diplomatic Relations ya mwaka 1961. Lile tamko lililotoka na kuambiwa tufanye 1 2 3, sisi tunajua nini cha kufanya kama Watanzania, kama nchi yetu. Na ni imani yangu kwamba tamko lile lililotolewa si maelekezo ya wakuu wa nchi huko walikotoka, kwa sababu mimi nina njia ya kucheki na marais wenzangu kama kweli walitoa maelekezo yale, na kama sio, basi mimi malalamiko yangu nitapeleka kwa wenzangu na wenyewe watajua nini cha kufanya. Hatuko hapa kuelekezwa nini cha kufanya ndani ya nchi yetu. Tuna katiba, tuna sheria zetu, tuna miongozo, tuna mila na desturi zetu. Zote zinatuguide nini cha kufanya kwenye nchi yetu.
Endelea kufuatilia Daily News Digital kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Instagram, X na Facebook. Mimi ni Shununa Haji, nyuma ya kamera ni Samuel Swai.